Kwenye michuano mitano ya mwisho, Gor Mahia dhidi ya Sofapaka. Gor Mahia ana ushindi mara mbili pekee, alafu sare tatu. Na hata ushindi wa Gor Mahia ni 2-0 Januari, kisha kuna 1-0 ambayo ilifanyika Juni mwaka uliopita. Kisha hizo zingine zote tatu ni sare. Inasemaje kuhusiana na mwamko, na zingatia kwamba pia kuna mwamko mpya wa Sofapaka. Sasa inaonekana kabla ya mwaka 2024 Sofapaka ilikuwa na uwezo wa kushika sare ama kuandikisha sare dhidi ya Gor Mahia. Hata kama mambo yamebadilika kwa sababu 2024 haukuwa msimu mzuri wa Sofapaka, Gor Mahia ilipata tu ushindi wa bao moja. Na msimu huu kuna mwamko mpya. Hauhisi kwamba huo mwamko umetosha kusimamisha Gor Mahia?
Nasema ni mwamko tu, labda tuseme tu ni stats, ni ile tu, yani history tu. Tukiangalia saizi Gor Mahia ambao kwa akili wanajua kuna mechi moja mkononi na Polisi wameteleza jana. Kwa hivyo Gor Mahia wataenda katika mechi na ile na tayari wanayo experience katika team. Wataenda katika mechi hiyo wakijua lazima ushindi. Juu Tusker pia, Tusker iwapo Tusker itashinda pia itawaruka Polisi. Na iwapo Gor Mahia wataweza kukalia ile nafasi ya kwanza, itakuwa ni vigumu sana kuwatoa hapo juu. Tumeona msimu jana na hizo misimu zingine wakikaa hapo juu ni vigumu kuwatoa. Kwa hivyo sioni kama Sofapaka wanalao hapo.
Unatabiri mabao kama mangapi kwenye huu mchuano?
Naweza sema magoli 2-0.
2-0.
Naam.
Haya, wewe unatabiri mangapi?
Unajua naangalia Gor nashangaa. Ukiangalia Sofapaka by the way this season wako sawa, wako on form. Zile magoli na ambazo wanapiga, sijaona kwanza mikwaju wa penalties msimu huu hawajakuwa na hao watu wanafunga kwa open play.
Naam.
Ukiangalia, kwa hivyo ni kumaanisha ni timu ambayo kuna a kind of a working project yenye iko pale, na of which nafikiria in as much as mimi ni Police fan ningependa sana wapige Gor Mahia angalau bana watupe matumaini ya kubaki pale, lakini unajua kuwa pale juu sio kazi.
Naam.
Kazi ni kubaki hapo. Hiyo ndio shughuli kubwa, lakini kwa Gor mimi naona kama itakuwa mteremko. Kwanza wakijua kabisa kabisa kuna sasa ukiangalia ligi haiko kama last season. Last season walikuwa wamepepea sana, wako na game in hands, lakini ukiangalia alama wameacha namba 2 na alama kama 9, lakini sasa hii ni very competitive. Kwa hivyo kipaumbele nampa Gor Mahia magoli 3.
Haya, mtazamaji, weka rekodi. Ni utabiri wa wachanganuzi. Hakuna ambaye ameipa Sofapaka upatu wa kwamba inaweza hata kuandikisha sare. Kwa semi za Jijo ni mteremko kwa Gor Mahia. Si tuko hapa? Haya, mchuano mwingine ambao ni wa kumezoa mate ni Bandari ikikaribisha Kakamega Homeboys ugani Mbaraki, na ni mchuano pia wa pili wa tatu wa mitatu ambao itakuwa inasakatwa Jumamosi leo. Samahani. Ni mchuano ambao unaweza kusema pia unakaribiana sana, hasa ukizingatia michuano mitano iliyopita. Japo ukiangalia form ya hizi team imekuwa iko juu ina chini inashuka. Samahani. Sijui unasemaje kuhusiana na huu mchuano?
Kakamega Homeboys, kitu cha kwanza kuna kitu ambacho wanahitaji kuprove. Cha kwanza ni zile tetesi za matasi bado zijatoka kwenye vinywa za watu, sababu jamaa amekuwa involved sana na mambo na match fixing. Kwa hivyo saa hii ni wakati wa kutengeneza jina, angalau hakikisha kwamba ame clear his name out of the zile tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea. Lingine pia kumbuka Bandari wako nyumbani, pale ni Baraki, pale uwanja unakuanga umeshona wakati wowote, lakini ukiangalia form ya Bandari hivi sasa wako nambari 9, ukiangalia Kakamega Homeboys wako nambari 6. Kwa hivyo ukiangalia pia hapo kuachana ni kama wako on the same on the same note. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini nikimwangalia Kakamega Homeboys hivi karibuni kwenye mechi ambazo amezicheza, kumbuka ni ametoa Shabana kwenye Mozzart Bet pale juzi, na kutoa Shabana unajua hivi sasa sio mchezo. Kwa hivyo nampa kipaumbele, kuna uwezekano mkubwa anaweza akatandika Bandari pale nyumbani.
Tofauti ya alama 7 dhidi ya timu hizi mbili. Hey, ashindwe. Wanasemaje Ishmael kuhusiana na huu mchuano? Na ni wapi labda Kakamega Homeboys ni nini wanahitaji kufanya kuhakikisha wanapata ushindi ugenini, ambapo na uga ambao kweli mara nyingi mashabiki wengi watakuwa nyuma ya timu ya nyumbani?
Naweza Naweza sema ni mechi ngumu sana kwa Kakamega ukikumbuka kuwa huko Mbaraki hadi Gor Mahia wakienda mechi zao za huko huwa ni vigumu sana kutoa ushindi. Lakini naweza sema kuwa labda Kakamega wanayo ile motisha kwa sababu wameweza kutoka katika mechi ya juzi kwa kumtoa Shabana katika Mozzart Bet Cup. Na Bandari wenyewe walikuwa hapo katika hiyo kikombe na wakatolewa na Gor Mahia magoli 2-0. Naweza sema ni mechi ngumu, lakini kwa maoni yangu naona Bandari akiweza kuibuka na ushindi ama sare.
Sijui huu msimu, kwa sababu mchuano mwingine ni wa Mara Sugar na KCB ambao ushaanza. Huu msimu ni timu gani ama ni tukio gani kwenye KPL limekupa wewe msisimko ama limekufanya ukasema hey, ni kali? Ama kama hakuna pia hakuna. Hamna tukio limekupa ukasema hey! Kama mimi tukio tu moja ambalo limenipa msisimko ni Mashemeji Derby, kwamba uga ulijaa. It's been long. Mara ya mwisho kitu kama hicho kufanyika, mechi ya ligi ni miaka mingi sana.
Tangu tuona hivyo. Kweli.
Labda kwenye football hii ya taifa imefanyika tu. Lakini mara ya mwisho hata Mashemeji Derby Nyayo Stadium kujaa hivyo tumekaa sana.
Kitambo
Sasa hiyo ndio kitu mimi nasema hii season nayo imetuonyesha kwamba kuna uwezekano kwamba mambo yakipangwa vizuri mashabiki wanaweza kurejea kwenye uga.
Anasema kitu ambacho kimenishtua ni labda Police kuwa huko juu si kitu ambacho nilikiona msimu ukianza. Manake wameweza kutumia ile experience ambayo wako nayo kwenye timu vizuri, na angalau kwa sasa tunaweza sema wako hapo juu na labda matumaini ya kushinda ligi bado hajakufa, kwa sababu bado Gor Mahia bado hawajaweza kucheza mechi yao mkononi na bado msimu hujaisha. Na ikumbuke nikidhani katika mechi ya mwisho ya ligi Polisi watakuwa wanacheza na Gor Mahia, na iwapo wote watakuwa wameshikana pale juu, huenda ligi ikaenda na siku ya mwisho.
Na inaweza kuwa tamu sana kuwa na wale ambao wanawania taji wakicheza mchuano wa mwisho.
sana.
Hivi ina maana kwamba wewe huoni Tusker kama anaweza kushinda ligi? Kwenye conversation yako nimesikia tu umesema Gor Mahia, Police, na mimi naona Tusker pia wako hapo.
Ingekuwa ni
Hata Shabana huoni uwezekano?
Shabana ni kama timu fulani kule Uingereza wanavaa jezi ya red, sitawasema jina. Wanasindikiza tu. Naweza sema ingekuwa Tusker ama tano ningeweza kuwapatia upatu kwa sababu ile experience ya coach. Lakini Tusker saa hizi sidhani. Labda useme Gor Mahia na Polisi wateleze wote ndio Tusker ipite.
Naam. Na si inawezekana?
Ni ngumu. Ukiangalia Gor Mahia saa hizi ni ngumu, ni ngumu sana.
Hii Gor Mahia ambayo kwenye mchuano wa mwisho waliandikisha ushindi wa
2-0 dhidi ya katika Mozzart Bet dhidi ya Bandari.
achana sasa kwenye ligi mchuano wa mwisho ulikuwa ni 1-0. Mbona nikiwasikia mnasema ni kama Gor Mahia imekuwa ikishinda na mabao 4 5, nikiwasikiza mpaka nashangaa, hey, kwani wamekuwa wakishinda na margin kubwa aje?
Kitu maana ni kushinda.
Ama pia nyinyi mnaiogopa tu, mnaogopa tu Gor Mahia.
Unajua kwanza ukijua mtu amekuwa title contender for the longest time, ni yako na mataji mingi sana kwenye history ya KPL.
Naam.
Lazima pia wewe unajua unamuogopa tu. Kwanza mimi venye tunapelekana na yeye hivi sasa ananieka maji sana nikijua Gor ako na experience, anajua what it needs bana kuchukua hiyo taji sio rahisi, lakini ameonyesha capability. Kwa hivyo yeye ni anatia hofu timu zingine.
Is the team to beat. Lakini ni sawa kusema hivyo kwa sababu ni bingwa mtetezi, hata akiwa namba 10 bado ni yeye bingwa mtetezi. Kwa hivyo is the team to beat.
Actually hata mtu nimeona amekuwa akisumbua na yeye ni Matano kabla aondoke, lakini uzuri naona amefutwa pale Tanzania, anarejea hapa nchini.
Naam.
Hopefully bana tunaweza ona amechukua one of the strongest teams hapa tena aanze kupea hii team kichwa, sababu Gor bana sahii sioni kama wako na mtu na wewe anawasumbua sana.
Naam.
Conference League next season ama CAF Champions League wanaenda.
Naam, eneo la hatari ama timu ambazo zimesuasua ama ziko tu hazikupi msisimko, lakini miaka ya awali zilikuwa zinakupa msisimko. Ulinzi Stars, Kariobangi Sharks, nani mwingine, Nairobi City Stars. Hizi timu mnahisi ni nini ambacho hakiwaendei sawa kiasi cha kwamba hazijafanya vizuri ama hazifanyi vizuri msimu huu?
Naweza sema labda kuhusu Sharks. Kumbuka kuwa Sharks, kazi ya Sharks saizi ni kuweza tu kuunda wachezaji na kuweza kuwauza katika timu zile za kule Ulaya. Sasa au kwa sasa wako katika naam.
Lakini hata wakija kwenye ligi ilikuwa hakuna kitu imebadilika, walikuwa ni the same thing wanafanya, lakini wakati ule walikuwa wale vijana wana perform.
Hiyo timu ilikuwa timu ya ofisi bana. Mwenyewe Nick Mwendwa alikuwa anapata upato pale kwenye federation anapeleka huko.
So wewe unasema kwamba ofisi kwa sababu imebadilika ndio maana hawafanyi vizuri,
Bila pesa hakuna chochote na ambacho unaweza kukifanya.
lakini mimi sijasikia wakisema hawana hela.
Hawana hela, lakini unajua hiyo ni kitu kwanza sahii wanahofia sana kukisema, sababu wanajua watu wata escalate ile mambo, watasema kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnasaidika wakati Nick Mwendwa alikuwa kwa ofisi. Sasa hawezi wakazungumza, lakini pale chini wanaumia.
Lakini kuna hao pia watasema Nick Mwendwa kabla ya kuwa rais wa FKF alikuwa na Kariobangi Sharks, na kando na kuwa, si eti kwamba natetea, lakini kando na kwamba yeye ni rais wa FKF, alikuwa na vitu vingine alikuwa anafanya zinampa hela.
Lakini unajua ndo maana apate hicho kiti ni kumaanisha alikuwa na lot of fame, ni kumaanisha kuna watu wengi na ambao walikuwa wanamuenzi, walikuwa wanajua akiingia pale kuna mambo mingi inakuja kubadilika, lakini turns out alienda kasabotage zile fikra watu walikuwa nazo kumhusu. That's why unaona saa hii watu hawezi msupport kama before.
Naam.
Kitambo jina ilikuwa sawa, na ikiwa sawa watu wanaleta mapato kwako.
Aya, sasa tutoke kwenye hizo siasa za nani rais. Hivi unasema the major undoing ya Kariobangi Sharks ni kwamba hawana president kwenye FKF, ndio maana hawafanyi vizuri.
Motivation iko zero.
Ishmael, pia unakubaliana na
Mimi naweza sema labda ni ile tu kuuza the key talents kwa team. Hiyo ndio shida.
kwamba ni vijana wadogo kila time ambao wanaletwa?
Naam.
Ulinzi Stars, kila kitu kipo. Haya, hawa nao wa hela ziko, wako vizuri, wako kazi, uga upo.
Lakini unajua Ulinzi mara ya mwisho kuchukua taji ilikuwa mwaka ya 2007, 2008 kama nakosea.
Hapana, hapana, wewe, hapana, hapana, hiyo ni kitambo, kwa sababu after Sofapaka imeshinda ligi, Ulinzi walikuja wakashinda 2010
Ilikuwa Mathare United. 29 2010 kweli. Lakini ukiangalia that's more than a decade.
na wakakuwa actually a dominant force for the longest.
Lakini that is more than a decade bana, unachukua. Unajua sasa ukidominate hapa Kenya na uchukui taji, you mean nothing. Hakuna biashara ambayo unapiga.
Sasa tuko kwenye ni nini kinawafanya wewe unahisi, wewe umeenda kwenye nyuga, umeona wakicheza, umeona setup zao, ni nini ambacho unahisi kinawakwaza?
I bet kitu cha kwanza ni hatupeangi coaches time. Unaona kuna makocha ambao wanakujanga, anakuja lakini hana that particular time ya kuput into place kabisa ile kitu ambacho anajaribu kuleta pale kwenye onboard kusema kiurahisi, sababu ukiangalia wakati coach anajaribu kufanya transition kwa team ndio unapata team inamvuruga, sababu wao hapa Kenya tunataka unajua sisi tunakuwa tunanga patience, unaona?
Naam.
Tunataka results immediately after umeingia. Hatujuangi kwamba kuna ile timing ya sijui lazima uoffload ma players ulete wengine, ujaribu kuangalia project uanze kueleza ndo hata project fit in.
Naam.
I bet hiyo ndo one of the issues zenye ziko pale kwa ile team kama Ulinzi, sababu the transitions zenye zinafanyika pale unapata haipewi enough time. That's unapata project ikienda kuanza tena ina fail.
Nairobi City Stars, Ishmael, unahisi kwamba wao kuachilia pia some of their upcoming talents ambazo zimekuwa ziking'aa, kwa sababu kuna kipindi wameachilia sana, alafu ndio hawa eneo la hatari. Huwezi kuamini hii Nairobi City Stars 2 seasons ago ingeenda toe to toe na Gor Mahia. Sasa hii ni kama, na ujue City Stars kukupa labda historia yao, wakishuka wanaenda wakienda wanakaa kipindi kirefu sana.
Naweza sema pia kuwa pia ukiangalia quality of players katika hizo teams. Ukiangalia pia ukijiuliza pia ni wachezaji wangapi wa Nairobi City Stars wanaweza kucheza timu ya Gor Mahia, ama ni wachezaji wangapi wa Nairobi City Stars wanaweza kucheza timu ya taifa. Ukiangalia tu nikidhani tu ni ile tu quality of players ndio shida katika hizi teams.
Naam.
Huwezi compare players wa City Stars na ile quality ambayo Police iko nayo ama Tusker iko nayo katika ligi. Naam.
Na inachangiwa pia na hela. Hawa hela zipo, ziko zimetumika. Haya, tukuje kwa hii. Unajua huyu anajipiga kifua ni wa Kenya Police, lakini deep down tunajua timu ambazo wana support deep down, but kwa sababu hizo timu hazifanyi vizuri hawezi kuzipigia upato hapa. Lakini deep down, si umesikia hakuna mtu alikuwa amezungumza kuhusu mambo ya Murang'a Seals na sijui
Naam.
Hapa mlima tunaumia.
kocha alifanywa nini. In fact hatukuwa na habari kwamba Coach alikuwa sabotage, but yeye ako na habari za ndani.
Ako na taarifa za ndani.
Nani ambaye anakuwa na habari za ndani? Ina maana ni mtu wa ndani.
Wa ndani.
Tuambie ya Murang'a Seal.
Unajua cha kwanza, mimi hufuatilia kila timu, lazima nijue.
Mna serikali kwa sababu nyinyi ndio mnaongoza.
Angalia Bidco, kitu ambacho kinafanyika pale bana. So tunaumia, mambo iko mbaya hapa ukiangalia timu za mlima zinaumia.
Shida ni nini?
I bet sijui ni kama ni tuko overexcited, kuna timu ambazo zinacheza KPL ama sijui vipi.
Alafu wachana hata na Bidco kwa sababu Bidco story yao tu ni ngumu.
Ile handling ya
Ni they are, alafu hajai kuwa Bidco si timu ambayo imai kuwa consistent.
timu ya kampuni hata haijai kuwa competitive.
Wako tu huu msimu unaona namba 9, kesho namba 15. Yaani siwezi kuongea much about Bidco.
Hata niliona fan base yao iko na watu wanane wenye ni
Wako hawajai kuwa. Bidco ni timu ambayo si hawajakuwa ile unaweza sema ati ni timu ambayo ni top 10 team na ifanyike misimu miwili.
ukweli.
Murang'a Seal walikuja na mbwembwe msimu jana na walikuwa na shinda. Hata mchuano wa Murang'a Seal na Gor Mahia ungepanga kuhudhuria utazame. AFC Leopards MSeal ungetaka kuona. Kulikuwa na mbwembwe nyingi sana. Msimu huu mambo hawaongei sana. Wamenyamaza, mashabiki wametulia. Ile vibrancy pia ya kwa sababu Murang'a Seal ilikuwa one of the teams ambazo zilikuja, na kama wangeendelea hivyo labda by now wangekuwa levels za kina Shabana. Kulikuwa hata na branches juu Nairobi branch wapi, na mashabiki wanasafiri kwenda kutazama.
Ukweli.
I don't think hiyo kitu iko saa hii. Na ndani ya huu msimu inaweza kuwa inaingia kwenye orodha ya timu ambazo zimebadilisha makocha wengi sana. Mara nani? Huyu huyu huyu. Tuambie ni shida ni nini? Ni kwamba pia huko mna sabotage ama ni nini?
Unajua sabotage niko, acha nikwambie. Kila mahali watu wanafikiria labda anaweza pata upato.
Na mna sabotage kivipi ama mna hela nyingi?
Unajua cha kwanza, sijui sisi wenyewe, unajua sisi ndo tunakuanga enemy of ourselves, unaona?
Naam.
Kuna watu ambao wakiona labda kuna kitu ambacho unajaribu kupika, anaona ni kama utafaidika sana ukitengeneza ile team. Yeye ako na shughuli yake tofauti na ambayo analeta pale. Unajua kitu cha kwanza, ukiwa kama coach lazima ukuwe na ile technical team ambayo inakuaminia. Mnapiga shughuli moja. Unajua kama kwako nyumbani uko na bibi na uko na watoto pale, mnajua nyinyi kama family mnaelekea wapi. Same case na team.
Naam. Naam.
Team, hakuna kitu mzuri sana kwa team kama management. Nyinyi ndo mnaelewa team inataka nini, mnatafuta wapi, sababu kama hatu conclude mimi na wewe kama assistant wangu nikwambie tunatafuta player mahali fulani hapa hivi naona ingiani. Wewe naye labda umeongea na wale team ama wale players mnataka ati sijui nani fulani anataka kukutoa. Unaona hiyo unaleta vita pale kwenye team.
Naam.
Na nilikuwa napitia tu social media platforms zake coaches Njogu, naona venye anasema kwamba kuna watu ambao pale kwa team hawakuwa wanamtaka, wana sabotage ile project ambayo walikuwa nayo. Of which nikafeel sababu ni vitu ambazo nilikuwa pia nimeona kwa timu zingine. Nikaona Gor juzi, niliona Longarusic pale pia Police FC, niliona pia Mondo pale. Ukiangalia kuna a lot of negative mindset ziko na watu wengi sana na ambao wako kwa hizi team management. Unaona, wewe unajaribu kuja na project na mtu ana undermine, anaangalia anaona hapana, kuna team fulani, kuna mtu anataka kubaia player stats, unaona? Na mostly zinakujanga na match fixing. Unapata labda hata kuna ma players na ambao wana na inakuwa ngumu sana by the way kuwapata. Hata wenyewe tunapatanga ni wale na ambao wamefanyiwa, ukiangalia kama ya Matasi, if at all kabisa alikuwa anafanya match fixing, sababu ni kitu ambacho hakikuongelelewa sana, kilienda kikazimia. Kama sio hizo video ni kumaanisha labda hata hatungejua kitu kama kile. Kwa hivyo na feel kuna a lot of sabotaging pale Murang'a Seal. Murang'a Seal iko na capability. Nimeona juzi wamesign akina Maisha hapo kwa ya master. Vijana wako na potential, lakini ukiangalia pia niliona, unajua in as much as sabotage niko, finances pia zinasumbua sana. Sababu ukiangalia kuna players wengi bado kutoka pale Murang'a Seal wanaenda Shabana. Na ukiangalia Shabana saa hii na the kind of fan base yenye wako nayo, ukiangalia a lot of companies zinaingia pale, wanaanza, unaona sasa kuna inaitwaje hii, kuna a lot of companies zinaingia pale Shabana, wanaisupport, unaona.
Naam. Naam.
Lakini ukikuja pale Murang'a Seal unapata fan base imeenda chini, unapata sababu hiyo sabotage, watu wanaanza kujiondoa sababu ukiona mahali hakuna.
Haya, hii sabotaging umeisema sana. Kwenye tetesi inasemekana kwamba mashabiki ndio sabotagers wakuu, kwamba hawa mashabiki Ndio walimpa pressure coach kiasi cha kwamba coach alifeel kwamba yeye hata mashabiki hawaamini ana uwezo wa kubadilisha mambo.
Unajua cha kwanza, ukiwa kama coach, mahali umechukulia hiyo coaching, first of all unaangalia mahali team iko.
Naam.
Lazima uangalie na ujue kama transition yako itakuruhusu ama itakupea enough time ya kuensure hii team utaiacha itakuwa in a better position ama hutakuwa imeipeleka in a place yenyewe inaweza ikajipata iko huko chini kabisa. Na hiyo ndio kitu ambacho kili happen. Labda fans walianza kufeel ni kama mahali tunaelekea, if at all coach atakuwa na ata take time kufanya transition, tunaweza jipata tumerejea huko nyuma. Labda hicho ndio kitu ambacho kilipea pressure sana. Lakini pia pale kwa management kuna watu ambao pia walikuwa na sabotage ile kitu ambayo alikuwa nayo.
Tungependa kujua ni akina nani ndio.
Inakuwa ngumu, hata yeye mwenyewe hakusema ni akina nani. Alisema tu kuna watu.
Lakini yeye pia alisema hata mashabiki pia walichangia.
Lazima wange, sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na feel muhimu Murang'a Seal ikiondoka Bidco hatuna future nayo, hatuoni.
Coach Njogu mchuano wake ulikuwa mmoja pekee dhidi ya Shabana ama alisimamia mchuano mwingine?
Alikuwa na michuano kadhaa, kuna hata zizo friendlies zenye tumekuwa tukicheza amekuwa hapo. Yeye ndo alikuwa anakuja kwa line team.
But ligi, mchuano wa ligi.
Amekuwa na michuano kadhaa, nafikiri tatu kama sikosei sana, tatu. Oh, unaona hiyo time sio enough kiukweli.
Lakini si ni yeye alijiondoa, si eti ni ya klabu ilisema ilikuwa tayari kuendelea na yeye. Kwanza ilikuwa na faith anaweza kubadilisha mambo.
Kuna club officials, kuna club management, watu wawili tofauti.
Sasa unajua sisi tunafuata semi za klabu. Sisi hatuwezi taka kujua unless waongee. Sasa sisi tunafuata semi za klabu. Klabu ikisema mmesikizana, kama hamjasikizana wewe utuambie.
Unajua kuna mambo ambayo inakuja inakuwa ni public, lakini pale chini kuna mambo ambayo inakukwaruza.
Usipotuambie sasa
Inaweza wakasema tu sisi tumepanga, tumeamua, tunaendelea na yeye, lakini pale chini.
nani mmiliki wa Murang'a Seals? Kwa sababu tofauti ya Murang'a Seal si eti ni klabu ya jamii. Ati sasa tutasema kuna ABCD. Hii tunaweza point ni Murang'a Seal inamilikiwa na Robert Macharia. So mnasema kwamba hii sabotage ni kubwa kiasi cha kwamba mmiliki wa klabu hawezi kusimamisha hii sabotage.
Unajua hizo ni vitu.
Kwa sababu hata kukiwa na crisis Sofapaka utasema ni Eli Kalekwa, mkurugenzi wake ni nani? Ronald Okoth. Na kama kuna sabotage si hao wanaweza simamisha, ama ni sabotage kiasi gani? Mimi najaribu kuelewa kwa sababu nilikaa hivi alafu nikaangalia Murang'a Seal mahali wako. Alafu nikakumbuka safari ya Murang'a Seal ilichukua zaidi ya miaka.
So unajua wako playoffs.
Unajua Murang'a Seal walianza kutafuta promotion mwaka gani? Around 2000 and Murang'a Seal wakati walianza imewachukua muda mrefu sana. Na it's one of the teams ambazo unaweza kusema zimekuja gradually. Wanatoka hii level wanaingia. Most of the teams zinanunua nafasi. Hata kwenye hii National Super League naweza kutolea timu karibu 9, zote ni nafasi nunua. Wewe umelemewa nunua wengi, na haupati vilabu vingi ambazo zinakuja hivyo.
Ukweli. Hata 3K imefanya hivyo.
3K pia ni another club zenye zina gradual. Si vilabu vingi huwa zinaweza kufanya hivyo kwa sababu ya finances. Wewe unajua ligi tu za chini ni ngumu kusustain.
Finances.
Na sasa safari ya kupanda hata ndio ngumu zaidi.
Ngumu sana. Sasa nimeona Murang'a 3K hata wanafanya fundraising. Mambo imekuwa ngumu. Wameambiliwa shilingi milioni 2 lakini bado hazijafika, unajua.
Ishmael, upate nafasi ya kuzungumza na, japo wewe si shabiki wa Murang'a Seal, useme kwamba umepata nafasi ya kuzungumza na umiliki na usimamizi. Wanahitaji kufanya nini ili kuhakikisha kwamba hawashuki daraja? Kwa sababu kuna time ya kuoverturn. Ukiangalia hizo timu ambazo ziko hapo, ule anakaa vibaya anaingia hapo, mwingine anapanda. Wafanye nini ndio wahakikishe kwamba hawashuki daraja? Kwa sababu wakishuka pia Nzoia watafute kwenye NSL uone wako namba ngapi.
Nasema kuwa labda ni ile tu labda inaweza kuwa tu timu inakosa tu ile motivation ya kuweza kushinda mechi zao. Na sijasikia akizungumzia labda story ya majeruhi. Labda inaweza kuwa hakuna majeruhi kwenye team, labda team ipo yote. Sasa ni ile tu labda hawana tu ile labda ile team spirit ya kuweza kutafuta ushindi. Lakini kuweza kusalia kwenye ligi Itakuwa ni vigumu, lakini wanaweza salia, lakini iwapo watamaliza hiyo nafasi wako, kumbuka kuwa wataenda kucheza playoff na watacheza na nambari ya 3 kwenye NSL.
NSL.
So itakuwa
NSL pale Nairobi United direct.
APS Bomet.
Direct. Sasa pale watapatana na nani? Akina Fortune Sacco. Acha niangalie nani yuko hapo. NSL standing, acha tuone. Tuone probability watapatana na kina Kibera Black Stars, Naivas, Fortune Sacco. Tuseme tu Daraja Gogo na Mofa. Hizo ndio timu naona zina uwezo labda hata 3K if things can turn around wanaweza jipata. Well, by the way, ni difference kidogo sana. Si 3K wako number 9 na 38 points na number 3 yako na 44 points. Hizo ni point unaweza overturn. Lakini title race tuseme tu ni Nairobi United na APS Bomet.
APS.
Mi kwanza naweza taka kuona sana Nairobi United waki.
naweza taka sana kuona hiyo APS Bomet wakiweza kuja kwenye ligi, kwa sababu nimeona timu nyingi ambazo zina mashabiki katika ligi ya Kenya ni zile timu za jamii.
Naam.
Angalia Shabana, naam.
Sasa lakini sasa APS Bomet labda waunde uga.
Labda uwanja wanaweza omba.
Sababu wapi?
Hadi Gor hawana uwanja, AFC Leopards hawana uwanja, wanatumia Dandora.
Lakini sasa unajua wakati unaanza kuomba unapunguza uwezo wa mashabiki wengi kuja. For example, uko na team ambayo inacheza Ruiru Stadium. Ruiru, acha tuite ground, Ruiru ground. Alafu wauzaji hapo wanakuja kutazama mchuano na wanapenda hiyo timu. Siku moja uamue sasa nataka kuhama, nataka kwenda kucheza Juja.
Hawatakufuata.
Utafuatwa na asilimia fulani. Kuna asilimia hata kama anapenda soka, kuna utakuwa umempunguzia nafasi yeye kuja. Home ground inakuanga muhimu sana kwa vilabu vingi. Hata Gor Mahia saa hii wakijenga uga wao wa nyumbani, utaona ushabiki utakuwa tofauti sana. Inaletanga a very different feel. Shabiki wa Murang'a Seal sasa mkienda na yeye huko kwao, inakuanga ni kama ako nyumbani. Ni kama ana own. Inaletanga utamu fulani. Hata hii Thika Stadium wakati Thika United ilikuwa Thika United, hata ukienda ukiwa shabiki wa Thika unahisi ni kama uko kwenu.
Kweli.
Lakini ukianza kuhamishwa ati tuna sasa APS Bomet labda waunde huko.
Lakini kuna uwanja ambao ziko karibu hapo. Nikidhani I think Afraha.
Standards ziko vipi? Uwanja huko lakini Afraha mbali.
Afraha.
Hey, Bomet na Afraha, hey, safari. Safari. Sasa Bomet mahali wako kuna uga
Warudi tu Kakamega.
Naam, kuna
ambao tulidanganywa na serikali watatengeneza na haijai kutengenezwa. Sasa ni wao wafanye pia juhudi itengenezwe. Hiyo uwanja ni mzuri sana. Ni standard tu za playing surface nadhani haziko sawa. Ni uwanja ambayo ikipata mtu ako na goodwill inaundwa na wanatumia. Na inaweza kuwa poa sana. Ndio sasa soka pia isambae hapo. Watu waende sasa, watoke Nairobi waende Bomet kutazama timu huko. Inaweza kuwa nzuri sana.
Alafu pia unajua timu wakati imepanda, watu wengi wanataka, sijui mbona watu wanapendanga kujiweka kwa success. Mahali kuna success, watu wanakuja wengi sana. Unaweza pata hata county,
Hata dada anapenda kijana ama anapenda mtu ambaye ana, kama una girlfriend hakuna mtu anakutaka.
utapata county government imefika pale na ikaunda.
Sasa kama unataka kupata attention, pata girlfriend alafu utaona wengi wanakuja. Sababu ni sign of success.
Demands inakuwa high.
Sasa huwezi kuwa sasa ati wewe unataka tukusherehekea wakati unaanguka.
Unaweza pata county government itakuja pale na itawatengenezea hiyo uwanja sababu wana feel, unajua pia ni kama umeanza kuleta Kenya nyumbani, unajua.
Naam.
Kwa hivyo
Naam. Itakuwa nzuri sana. Nataka tufunge hii ya KPL na tunafunga na hii story ya John Kamau. John Kamau ni baadhi ya makocha ambao wachache sana na ambao wanatilia maanani makuzi ya talanta na vijana wachanga. Siku zake akiwa Thika United, siku zake akiwa FC Talanta, siku zake akiwa Posta Rangers. Yaani John Kamau alifanya tufikirie Posta Rangers wanaweza shinda ligi. Compare sasa hiyo season na hii, unashangaa what has changed. Lakini sasa hii yuko Mathare, na Mathare wako katika nafasi nzuri sana. Na ni Mathare ambao wanacheza vizuri sana. Sijui mnasemaje kuhusiana na kazi ya John Kamau?
Ukiangalia Mathare last season, walikuwa hopeless, hawana, walikuwa wanajiangalia tu wanaona enyewe hapa imekuwa ngumu. Sasa wako namba 10. Mathare wamekuwa wakifanya vizuri. Ukiangalia pia ile squad ako nayo, a very young squad. Hiyo ni kumaanisha yeye in terms of kukuza talents ako
Yeye afanyai kazi na wazee. Yeye
capability yake iko on top.
ni jamaa ambaye kazi yake tu ni vijana, na sijui what went wrong pale FC Talanta, lakini walikuwa na, unajua FC Talanta by the name itself inafaa ikuwe ya vijana.
Na talents.
Ni ya kukuza talanta. I don't know nini ilifanyika. Labda tumtafute mwenyekiti, sijui kama walibadilisha mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa anaitwa Wanjiru
Hivi sasa nani ako pale? Ken Kenyatta?
Mahihu. The last time tulikuwa na mwenyekiti wao Wanjiru, wa huyo Wanjiru Mahihu, ilikuwa ni Ken Kenyatta ndiye alikuwa kocha wake.
Sasa wako na mwanadada.
Sijui kama imebadilika.
Wako na mwanadada sasa hivi.
Wako na wewe, naam, walibadilisha.
Sasa wako, lakini hiyo FC Talanta sasa hii naona wao na Murang'a Seal ndo wanatafuta nani atacheza playoffs.
Haya, mtazamaji, nataka tupumzike kisha turejee tuzungumze kuhusiana na kikosi cha Rising Stars cha Salim Babu na nafasi zetu pia kwenye AFCON Under 20, kisha tufunge na masuala ya EPL. Usiende mbali, hii ni KUTV on the spot.